Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameonya kuwa operesheni kamili ya kijeshi ya Israel katika mji wa Rafah kusini mwa Gaza itakuwa pigo kwa mipango ya msaada, ambako msaada wa kiutu bado hautoshelezi. Guterres pia amelalamikia namna Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lilivyoshindwa kushughulikia mashambulizi ya Israel Gaza na kuongeza kuwa kushindwa huko huenda kumedhoofisha vibaya mamlaka ya chombo hicho. Hawa Bihoga na taarifa zaidi.
Akizungumza mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva, Katibu Mkuu Guterres amesema mji wa Rafah ambako zaidi ya Wapalestina 100.4 wamejihifadhi katika mahema ndio ulikuwa kitovu cha operesheni za kiutu katika eneo hilo la Wapalestina. Guterres amesema mashambulizi kamili dhidi ya mji huo sio tu yatakuwa ya kuogofya kwa raia zaidi ya milioni 1 wa Kipalestina wanaojihifadhi mjini humo, lakini pia yataathiri programu za misaada za umoja huo. Matamshi yake yamekuja baada ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kusisitiza jana Jumapili kwamba nchi yake ilikuwa imedhamiria kufanya uvamizi wa ardhini Rafah katika jaribio lake la kuliangamiza kabisa kundi la Hamas ambalo shambulizi lake la Oktoba 7 lilisababisha vita hivyo. Alisema kwamba mara tu baada ya kutokea kwa uvamizi huo, ushindi utapatikana ndani ya wiki chache tu na kwamba uwezekano wa makubaliano ya kusitisha vita yanayojadiliwa mjini Doha utachelewesha tu operesheni hiyo.
Once we begin the Rafah operation, the intense phase of the fight is weeks away from completion.
Tukianza operesheni ya Rafah, awamu ngumu ya mapigano itakamilika baada ya wiki kadhaa, sio miezi, wiki kadhaa tu kukamilika.
Not months, weeks away from completion. And that is, we've already destroyed 18 of the 24 Hamas terrorist battalions.
Na tayari tumeangamiza bataliani 18 kati ya 24 za Hamas, na 4 kati yake ziko Rafah.
So we have and 4 of them are concentrated in Rafah.
Hatuwezi kuacha ngome ya mwisho ya Hamas bila kuishughulikia.
We can't leave the last Hamas stronghold
Ni wazi kwamba tunapaswa kufanya hivyo, lakini elewa pia kwamba nimeliomba jeshi liwasilishe kwangu mipango ya uhamisho wa raia wa Palestina Gaza na kuharibu ngome za Hamas zilizosalia.
without taking care of it. Obviously, we have to do it. But understand, too, that I've asked the army to submit to me a double plan. First, to evacuate, to enable the evacuation of the to destroy the remaining Hamas battalions.
Vita hivyo ambavyo vimekuwa vikirindima kwa zaidi ya miezi 4 vilizuka baada ya shambulio la Hamas la Oktoba 7 ambalo lilisababisha vifo vya takribani watu 1160 nchini Israeli, wengi wao wakiwa ni raia, kwa mujibu wa maelezo ya serikali ya Israeli. Wapiganaji wa Hamas pia waliwachukua mateka wa Israeli na wageni wapatao 250 na 130 kati yao wanaendelea kushikiliwa Gaza, wakiwemo 31 wanaodhaniwa kuuawa kulingana na Israeli. Mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israeli yamesababisha vifo vya takribani watu 29,692, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, kulingana na ripoti ya hivi karibuni iliyotolewa Jumapili na Wizara ya Afya ya Gaza inayoendeshwa na Hamas. Guterres amesisitiza Jumatatu kwamba hakuna chochote kinachoweza kuhalalisha mauaji ya makusudi ya Hamas, kuwajeruhi, kuwatesa na kuwateka raia, matumizi ya unyanyasaji wa kingono au kurusha roketi kiholela kuelekea Israeli. Lakini ameongeza pia kwamba hakuna kinachohalalisha adhabu ya pamoja ya watu wa Palestina. Wakati huo huo, waziri mkuu wa mamlaka ya Wapalestina Mohamed Shtayyeh amejiuzulu wadhifa wake leo, akisema matukio ya hivi karibuni katika kanda ikiwemo vita vya Gaza vilikuwa sababu ya kujiuzulu kwake. Hatua hiyo ambayo inaripotiwa kushinikizwa na Rais Mohamed Abbas inatajwa kuwa inalenga kutimiza lengo la mageuzi ya mamlaka ya Wapalestina ili kuiwezesha kuitawala Gaza baada ya vita.
Alikuwa ni Hawa Bihoga huyo. Tuangazie mengine sasa, ambapo mkutano wa shirika la biashara duniani WTO umefunguliwa rasmi leo Jumatatu huko Abu Dhabi kwa kauli za kuuonya ulimwengu juu ya wasiwasi uliopo katika uchumi wa dunia kufuatia vita. Mkuu wa shirika hilo Ngozi Okonjo-Iweala amelihimiza shirika hilo kukumbatia mageuzi. Saumu Mwasimba anaarifu zaidi.
Pamoja na kwamba shirika hilo la biashara duniani linakabiliwa na shinikizo kutoka Marekani na nchi nyingine, mkurugenzi mkuu wa WTO Ngozi Okonjo-Iweala amelipongeza shirika hilo katika mkutano wake unaofanyika Abu Dhabi, huku pia akiwataka nchi wanachama kukumbatia mageuzi katika wakati ambapo chaguzi zinazotarajiwa katika mataifa mbalimbali huenda zikasababisha changamoto mpya. Amezungumzia kuhusu hatari zinazoweza kuukabili uchumi wa ulimwengu katika kiwingu cha kushuhudiwa Kupanda kwa bei za vyakula, nishati na mahitaji mengine muhimu kutokana na hali za kisiasa. Amekiri kwamba watu kila mahala wana wasiwasi kuhusiana na hatma ya maisha na hili litaonekana dhahiri kupitia chaguzi zitakazofanyika mwaka huu.
Let's not pretend that any of
Tusijifanye tunajua kila kitu kitakuwa rahisi.
If we thought the world looked up in mid-2022 when we were slowly emerging from the pandemic and the war in Ukraine had shaken food and energy security, we are in an even tougher place today.
Ikiwa tulidhani ulimwengu ulikuwa katika hali ngumu mwezi Mei mwaka 2022, wakati tulipokuwa tunajikwamua taratibu kutokana na janga la korona na vita vya Ukraine kutokana na kukosekana usalama wa chakula na nishati, basi tuko katika hali ngumu zaidi hivi sasa.
Looking around, uncertainty and instability are everywhere.
Ukitazama, kuna mashaka na ukosefu wa uthabiti kila mahala.
Geopolitical tensions have worsened.
Mivutano ya kisiasa ya kikanda imeongezeka, migogoro imesambaa kama tunavyoshuhudia hapa Mashariki ya Kati na katika maeneo mbalimbali ya Afrika na nchi nyingine za Kiarabu.
Conflict has spread, as we see here in the Middle East and away from the headlines across parts of Africa and the Arab world.
Hatupaswi kusahau mgogoro nchini Sudan ambao umewaacha takriban watu milioni 8 bila makazi ndani na nje ya mipaka yake, au mgogoro katika mashariki mwa Kongo.
We must not forget the conflict in Sudan, which has displaced close to 8 million people internally and across borders, or the conflict in the east of the Democratic Republic of Congo.
Lakini zaidi katika hilo, ameweka wazi kwamba kwa shirika hilo la WTO uchaguzi wa rais nchini Marekani Novemba 5 hasa ndio muhimu zaidi. Ikumbukwe kwamba rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambaye mara hii anagombea tena kiti hicho, aliwahi kutishia kuiondoa Marekani katika shirika hilo la WTO. Kwa mtazamo huo, kwa hivyo ushindi wa Trump huenda utamaanisha kitisho katika biashara duniani. Hata hivyo, hata ikiwa rais wa sasa Joe Biden atarudi tena madarakani, Marekani kwa ujumla wake hairidhishwi kwa kiasi kikubwa na shirika hilo lililoanzishwa miaka 75 iliyopita. Marekani pia inaikosoa China kwa kuendelea kujiita nchi inayoendelea kama ilivyokuwa mwaka 2001 ilipojiunga na WTO. Wanachama wa shirika hilo la biashara duniani katika mkutano huo wa Abu Dhabi watajadili mpango wa kupiga marufuku ruzuku ambazo zinachangia uvuvi wa kupitiliza, kurefusha hatua ya kusitisha kodi katika majukwaa ya kidijitali kama vile ile inayotoa burudani ya filamu na michezo ya kompyuta. Watajadili pia masuala ya kilimo. Katika kikao cha ufunguzi leo Jumatatu, Komoro na Timor zimejiunga na shirika hilo na kulifanya sasa kuwa na wanachama jumla ya 166.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na tukiangazia mengine ni kwamba watu 8 wanaripotiwa kuuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya watu wenye silaha kufanya mashambulizi mkoani Bubanza nchini Burundi. Walioshuhudia wanasema makao makuu ya chama CNDD-FDD katika eneo hilo yameteketea kwa moto baada ya kushambuliwa kwa kombora. Hadi wakati huu serikali bado haijatoa tamko rasmi juu ya shambulio hilo. Amida Isa kutoka Bujumbura ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ni milio ya risasi iliyosikika tangu saa 3 za usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Buringa, tarafa ya Mpanda, mkoani Bubanza, magharibi mwa Burundi. Sauti hiyo imetanda kwenye mitandao ya kijamii ikiambatanishwa na maandishi mafupi ya raia wa eneo hilo wakizungumzia hali ya hofu mkubwa kufuatia shambulio hilo. Mmoja wa watu walioshuhudia ambaye amelazwa kwenye hospitali ya polisi iliyo katika eneo la Shaniki hapa Bujumbura amethibitisha kuwa watu 7 waliuawa papo hapo wakati wa shambulio hilo, na mwingine mmoja ambaye ni dereva wa baskeli alojaribu kukimbia aliuawa akiwa njiani wakati akiondoka eneo la tukio, na kwamba kuna wengine kadhaa walojeruhiwa.
Emwe abantu barashize baraduhoneje,
Ndugu zangu, watu wameteketea. Kumekuja kundi la watu wenye silaha limeshambulia na kuwaua watu wengi, na wengine wengi bado hatujui hatima yao.
batera mu rugo rwa Mworoha, Ahazira Mworoha, abari bagandaye bose babarashe, hamaze gupfa abantu indwi kibanza.
Hayo ndiyo matokeo ya muda. Ameendelea kusema kuwa miwili ya waliopoteza maisha katika shambulio hilo imepelekwa na jeshi katika kambi ya kijeshi ya Gakumgu, si mbali na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Melchior Ndadaye hapa Bujumbura, huku baadhi ya majeruhi ikiwa ni pamoja na wanawake 3 na wanamume 2 wamelazwa katika hospitali ya polisi iliyo Shaniki hapa Bujumbura. Taarifa kutoka mkoani hapo Bubanza zinasema makao makuu ya chama CNDD-FDD, chama madarakani nchini, pia imeshambuliwa kwa kombora na kuteketea kwa moto pamoja na gari ya aina ya Probox kulokuwemo maiti ya mwingine Alouawa ikiteketezwa pia kwa moto. Pia lori iliyokuwa imeegeshwa baada ya kupata tatizo la kiufundi pia iliwashwa moto. Taarifa zilizotanda zinawasota wapiganaji wa Red Tabara ambao wamekuwa wakitajwa kuhusika na mashambulizi mbalimbali kuwa ndio wahusika wa shambulio hilo. Hadi wakati huu nikiripoti, bado kutolewa taarifa rasmi ya serikali kuhusiana na shambulio hilo. Hamida Isa, DW, Bujumbura.